Mi naitwa Steven.
Steven, eh? Okay. Sasa bwana Steven, unasema ati ulikosana na mke wako last week.
Nilikosana naye last week.
Nini lilitokea ndugu yangu?
Gidi, hata mi ninashindwa na hawa wanawake siku hizi. Sababu kuna mara unapata anakuja na anakuja anaenda anakuja anaenda. Sasa ni ile harakati tu ya kugombana kidogo, na baada ya hapo hivyo ni akafunga virago akaenda.
Munakosania nini?
Ni mambo tu ya yaani kuchunga. Unajua mwanamke alikuwa ananichunga zaidi,
Alikuwa anakuchunga zaidi unamaanisha nini?
alikuwa ananichunga yani nikienda mahali napata amekaa kwa barabara ananingoja. Sasa ndio nikafika nyumbani, na vile nilifika nyumbani nikapata tukaanza ugomvi ugomvi kidogo, na akaanza matusi. Sasa baada ya hapo hivyo tukakosana kidogo, nikampiga kidogo, alafu hiyo maneno ikaisha. Asubuhi yake mi nikaenda kazi, kuenda kurudi jioni napata alifunga virago akaenda.
Mmekaa na huyu mwanadada kwa muda gani?
Tumekaa naye miaka 5.
Hii miaka 5 yote alikuwa akikuchunga chunga ama ilianza hivi majuzi?
Hata kwanza mwanzo ndiye alikuwa mbaya sana, hata heri saa hii, sababu alikuwa baada ya siku wiki moja ameenda, baada ya wiki moja ameenda.
Kwa anaenda ama na kuchunga? Unajua sikuelewi hapa.
Sasa ni hiyo, yani huwa anakuwa mtu wa kunichunga. Sasa baada ya kidogo kidogo, yani kila wakati tunagombana kwa sababu ya hiyo.
Kwa hivyo unasema ni mwanamke ambaye alikuwa na wivu.
Alikuwa na wivu, alikuwa na wivu,
Wivu wa kimapenzi.
Wivu wa kimapenzi.
Okay, kwa hivyo ulimchapa.
Nilimchapa kidogo Gidi.
Hakuna kitu kama kuchapa mtu kidogo. Ulimchapa, si ndio?
Nilimchapa.
Okay, na ilikuwa mara ya kwanza ama umekuwa ukimchapa?
Ilikuwa mara ya kwanza, sijawahi mchapa.
Na sasa hivi yuko wapi?
Sasa yuko nyumbani.
Yuko nyumbani kwao.
Yuko nyumbani kwao.
Na nimeona umenipatia namba ya mama yake. Mbona hujanipatia namba yake?
Alipasua simu. Sasa unajua ile harakati ya kugombana na yeye akapasua simu.
Oh, alivunja simu mkipigana.
Alifunja simu.
Kwa hivyo ana simu, eh?
Hana simu.
Okay. Haya basi. Kwa hivyo wewe unataka mrudiane.
Ninataka turudiane Gidi.
Mna watoto?
Tuna watoto wawili.
Wako wapi?
Ako naye, alienda naye.
Alienda na watoto wawili.
Ndio.
Okay, lakini unasema hakuna makosa nyingine tena isipokuwa tu hii mambo ya wivu wa kimapenzi.
Hakuna makosa ingine, ni hiyo tu, ni hiyo.
Kwa sababu nikigundua, nikiongea na mwanadada naambia kwamba wewe ndio ulikuwa na makosa, ndugu yangu, tutakosana. Afadhali uniambie tu kweli, umekuwa ukifanyia mwanadada nini?
Gidi, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli kabisa.
Au unidanganye, eh?
Siwezi danganya. Mimi huwa naongea ukweli.
Okay. Haya, ishikilia hapo basi, tunampigia simu na tujaribu tuone vile kama mnaweza rudiana, eh?
Sawa. Sawa, asante, asante Gidi.
Haya basi, weza kurudiana.
Nikikumbuka uliponitoa napiga magoti.
Hello. Hello, naongea na Anna.
Halo?
Hello, Anna, habari gani?
Nzuri.
Huyu ni Anna. Mimi naitwa Gidi. Unajua Gidi?
Namjua.
Gidi na Ghost, eh? Tunakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Sasa Ann, kuna jamaa ametutumia ujumbe akisema eti alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Sijui kama unajua mtu ambaye alikukosea.
Mimi najua ni mume wangu.
Mume wako alikukosea vipi Bi Ann?
Alinipiga tu bure.
Alikupiga tu bure bila wewe kumfanyia chochote?
Bila kumfanyia chochote. Ilikuwa hivi, ilikuwa on Sunday last week. Hakuenda kazi.
Umsanda kwenda kazi.
Hakuenda kazi Sunday, waliambiwa asiende Sunday. Sasa akaniambia anaenda kwa fundi, kuna fundi tulikuwa tumepima kitanda 2012, lakini huyo fundi akawa hataki kumlipa, kumpea kitanda.
Sasa nikajaribu kumwambia wewe wachana na hiyo kitanda kwa sababu hiyo fundi amejaribu kukugoroga, hata umeenda kwa mapolisi. Mapolisi wamesema umwachie kwa sababu huwa anakuwa mkora. Nikajaribu kumwambia muachie wewe, kaa tulia leo, kesho uende kazini. Akaniambia siwezi muachia, wacha niende nifanye nini, nikadai hiyo kitanda. Sasa nikamwambia ni sawa, akaniachia pesa ya lunch, akaniambia by saa 6 nitakuwa nimerudi. Sasa vile aliniachia pesa ya lunch, nikapika lunch nikamngoja mpaka saa 12 hakukuja, saa 1 hakukuja, hakukuwa na mafuta ya mboga jioni. By saa 2 nikatoka kuenda kwa duka, nikafika kwa barabara, nikakutana naye nikamuuliza, ulikuwa umeendea kitanda ama ulikuwa umeenda town? Akaniambia sikuwa nimeenda kitanda na sikuwa nimeenda town, nilikuwa nimeenda maziwa. Ya sasa na mimi kwa hiyo hasira ya kusema alikuwa ameenda maziwa, mimi nikarudi nikamfuata. Kumrudi kumfuata akaniambia unaniuliza swali kama hiyo, na akanianza kunigonga saa hiyo.
Akaanza kukupiga.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Okay, na baadaye ndio ukaamua kufunga virago na ukaondoka.
Baadaye asubuhi mwenyewe aliniambia amechoka na maisha. Gharama ya maisha imekuwa juu, niondoke. Nikaondoka.
Ah, kwa hivyo yeye ndiye alikufukuza.
Aliniambia gharama ya maisha imekuwa juu sana.
Ati gharama ya maisha imekuwa juu.
Kwake amechoka na maisha. Sasa nikaondoka.
Ukamua ubebe watoto na virago ukaondoka.
Nikaondoka mimi mwenyewe.
Okay, Bwana Steve.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia vizuri sana.
Kumbe wewe ndio ulimfukuza.
Ah, mimi sikumfukuza Gidi.
Lakini Ulimwambia gharama ya maisha imepanda afunge virago aende.
hapo amedanganya. Hapana.
Okay.
Hapo amedanganya Gidi. Nimesikia yote ile amesema yote ni ukweli, lakini hiyo ndiyo amekudanganya.
Haya, ongea na yeye kwa sababu ulitaka kuongea na yeye, ndio huyu yuko kwa line. Ongea na mke wako.
Halo. Mambo.
Poa sana.
Sasa ni shida gani ilitokea mpaka ukafunga virago ukaenda? Unajua hata mimi nimeshindwa sababu nilikuwa nienda kazini na nikarudi nikapata huko.
Wewe ulinipiga usiku hiyo ukiniambia umechoka na gharama ya maisha imekuwa juu, ama ulikuwa umelewa hujitambui?
Hapana, mi venye nilikuambia, unanisikia?
Mimi nasikia.
Venye nilikuambia tu mimi sitaki mambo ya kunichunga. Sasa saa moja usiku jameni, ulikuwa unafanya na mtoto kwa barabara ukiningoja.
Nilikuwa nakuchunga, nilikuwa nakufuata, ama nilikuwa naendea mafuta? Nilikuwa naendea mafuta.
Sasa huku kwa unaenda kwa duka, si ulikuwa umeningoja tu kwa barabara.
Ningekuwa nakuchunga ningekufuata mpaka kwa fundi kwenye ulikuwa unaenda.
Sasa hii unaona in 5 years tumekuwa tukisumbuana. Ni kwa nini si uamue tu kama ni maisha ukae kwako? Sasa ni haja gani tuanze kusungushana?
Taamuaje maisha na wewe unanisumbua, unanipiga?
Mi nilikuwa nakuambia na hata nilihapa nikakwambia siwezi kukuchapa siku nyingine, isipokuwa sasa ni ile imetokea juzi ndio nikaona sasa wewe umenizidi, sababu nikijaribu kukuelezea wewe hausikii, wewe unaongea tu mara hata unakumbuka mpaka wakati tulikuwa town, wewe ulienda mpaka hata saa 8 ya usiku unaondoka usiku. Unaenda nyumbani.
Wewe una makosa, wewe una makosa basi, wewe una makosa.
Sasa si ndio nakuambia wache hii maneno iishe na turudiane tukae kama kawaida. Sasa ni haja gani tukue tunazidi tukisumbuana kwa njia na watoto wanatakana wasome?
Sawa, nimesikia.
Sasa kitu ya kwanza, wewe unajua mtoto huyo ako shule na wewe umeenda na mtoto shule, nilimuingisha last year, wewe ukamtoa kwa shule tena. Sasa this year ndio mtoto ameanza kusoma tena umemtoa.
Hivi kichapo ndio inanizidi.
Sasa hiyo itakuwa iko hiyo, si unaona tunaharibu future ya huyu mtoto wetu.
Kichapo ndio inanizidi mpaka mimi najaribu kuvumilia, unaona tu huyu aende, unaona tu huyu aende.
Okay.
Mimi nikaamua kuondoka.
Mimi hata
Kwa hivyo Bi Ann.
Yeah?
Ann, kwa hivyo huyu mzee wako amekuwa akikuchapa kila siku.
Hata ananichapa Ogidi, ananichapa sana.
Kwa hivyo hata si juzi peke yake.
Si juzi peke yake, nikijaribu kumwambia sasa, nikijaribu kuja nyumbani ya akuja aongee na wazazi, anakataa kukuja.
Lakini Bwana Steve,
Alafu akinipigia simu ninamsamea mimi ninarudi. Sasa tena ananipiga tena nirudi tena.
lakini Bwana Steve, umeniambia ati ulimchapa tu mara moja hii juzi juzi last week.
Nimemchapa mara moja. Hebu acha akuambie mwisho mimi kukumchapa ilikuwa wakati gani, sababu mimi sikumbuki hata mara ya mwisho kumchapa. Ni hii ndio nimemchapa mara ya kwanza.
Muulize, ndio huyu yuko kwa line, muulize mara ya mwisho ulimchapa.
We sasa we unasema mimi ninakuanga kila wakati nikikuchapa. Mimi kuna wakati nimewahi kukuchapa, we unakumbuka mwisho mimi mara ya mwisho kukuchapa?
Kwa hiyo kwa nini ulikuwa unanichapa sasa?
Okay, kwa hivyo Ann ni juzi tu alikuchapa.
Alikuwa amenichapa miezi 3 yenye ilikuwa imeisha, nikakuja nyumbani November. Sasa nikarudi tena back. Nikarudi back bila hata wazazi kujua, nikatoroka tu nikarudi. Akaniambia nirudi tuongee, nikarudi tukasolve tukakaa. Tena ndio tena akarudia tena makosa, the same same makosa.
Okay. Haya, Bi Ann. Unampenda Steven?
Mimi nilikuwa nampenda lakini yeye venye ananichapa mimi hiyo kichapo ikafanya mimi sitaki tena.
Ai, kichapo moja tu.
Alinichapa mbaya sana.
Lakini Alikuchapa sana.
alinichapa sana.
Bwana Steve.
Yes, Gidi.
Huwa tunaambia watu hapa Radio Jambo kwamba mambo ya kuchapa mwanamke ni mambo ambayo umepitwa na wakati, ndugu yangu bana. Siku hizi watu wachapi mwanamke.
Ni ukweli, ni ukweli. Hapo nimesikia Gidi.
Ni hakikisho.
Lakini nilikuwa naomba tu warudi nyumbani.
Uwezi ngoja kidogo tumalize mambo kichapo kwanza. Unajua uwezi mwambia tu arudi nyumbani kabla ukiri kwamba ulifanya makosa kumchapa, na pia ueleze Wakenya kwamba hautarudia tena.
Mi nimekubali makosa yangu. Na nimesema siwezi rudia tena.
Hautarudia tena.
Na yeye naye awache hii mambo ya kuchungana. Unajua kuchungana ilipitwa na wakati.
Wewe ndio naongea na wewe kwanza. Wachana mimi nitaongea na wewe baada ya kumalizana na wewe. Wewe ndio nataka umalize mambo yako kwanza. Nitaongea na Ann, usijali. Kwa hivyo wewe umekubali kwamba utawacha mambo ya kupiga mke wako.
Okay, Nimewacha kuanzia leo.
Kuanzia leo utawahi kumpiga mke wako.
Sitawahi mguza.
Unajua Wakenya wangapi wanakusikiza?
Ninajua ni Wakenya wote wengi wanasikiza.
Milioni 10 na wanakusikiza sasa hivi. Kwa hivyo unakiri mbele ya Wakenya milioni 10 kwamba hautawahi kumpiga mke wako tena.
Nimehapa kuanzia leo siwezi mguza hata kidogo.
Okay, Bi Ann. Umesikia vile Bwana Steve amesema?
Nimesikia.
Okay, umemkubali msamaha?
Nimemsamehe lakini mpaka akuje nyumbani.
Akuje nyumbani aongee na wazazi, eh? Okay, na wewe anasema kwamba wewe unapenda unakuwa possessive sana, yani unamchunga chunga sana. Ni kweli?
Namchunganga wapi na anaendanga akishinda kazi mpaka saa 3 ya usiku. Mimi sijai muuliza.
Anasema unamfuatilia fuatilia sana.
Kumfuatangi, mimi nilikuwa naenda duka.
Na anasema si mara kwanza tangu muoane mmekuwa mkifuatana fuatana tu. Yaani hata akienda hata labda atoke kidogo, unataka kujua ameenda wapi? Unanusa nusa tu ameenda wapi? Na labda bora unacheka Ann, hata akienda kwa choo unataka kujua kama ni choo ama ni bafu,
Ai, huyo ako na mambo.
Lakini unajua ukichunga chunga mwanamume hivyo pia si vizuri, Bi Ann.
Simchungangi, nimewaacha kuanzia leo.
Umeacha kuanzia leo, hautamchunga chunga sana, eh?
Sitamchunga tena.
Hautamchunga tena.
Lakini hiyo ni kumpenda, hiyo kumfuata ni kumpenda.
Akubali kwamba hiyo ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Okay. Kwa hivyo Ann, sasa umekubali unampenda Steve.
Mimi nampenda sana lakini aache kichapo hiyo.
Kichapo ndiye aache lakini unampenda sana.
Sana.
Okay. Sasa Ann, nimchezee ngoma gani bwana Steve?
Chezea Diamond.
Gani ya Diamond?
You know how to find me.
Gani hiyo? Hello, Number one, eh?
Number one.
Kwa hivyo Steve ni number one wako. Okay. Bi Ann, nasikia uko na sauti nzuri sana. Unaweza imbia Steve kidogo tu number one, kidogo tu. Unaweza muimbia kidogo tu hii ngoma ya number one? Haya, twende.
Sweetie, Namba, oh, namba oh.
Bwana Steven. Bwana Steven.
Yes.
Unajisikiaje sasa vile mke wako sasa ametulia?
Nimefurahi sana na aseme anataka nimletee nini jioni.
Hiyo sasa utamwambia kwa simu, ujue ajue, mtajua unamletea nini na mambo kama hayo eh?
Switi.
Eh?
Switi, unataka nikuletee nini? Tuseme tu yenye nataka kuletea.
Chochote tu chenye utaniletea.
Okay. Haya, sisi tumemaliza kazi yenyu.
Sawa, utarudi nyumbani. Serious.
Bwana Steven.
Eh?
Tunihakikishie tu kama utarudi nyumbani leo. Haki imagine ninaboeka.
Sawa, utakuja.
Tukuje tu aki. Sasa unajua nikikuja italeta tu bado story mrefu. Sasa si ukuje tu nyumbani.
Story gani?
Kuja tu cause unajua sasa nikikuja inatakana nitembee na wazazi, na wazazi unajua wako mbali.
Sawa tu.
Sawa, utarudi?
Okay.
Ndarudi.